Mstari wake ni kuanzia 7.
Ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha. Maana haya budi kuja mambo ya kukosesha.
Amen. Kila mtu amefika hapo? Kila mtu amefika hapo? Inasemaje?
Ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha. Maana hayana budi kukuja mambo ya kukosesha.
Bwana Yesu asifiwe. Kukosesha. Biblia zingine zinasema kukwaza. Kukosesha na kukwaza ni jambo moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapo kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile leo hii, haleluya, kuna jambo leo hii inastahili uweze kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo leo hii inastahili uweze kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tena mambo kama hizo, haleluya, inaweza ikakufanya pia mambo yako ikaenda polepole. Bwana Yesu asifiwe. Ama ikajifunga na haujui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukawa unaomba lakini unashangaa mbona unaomba na maombi haijibiwi. Bwana Yesu asifiwe. Mbona unamlilia Mungu hivyo na maombi haijibiwi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aya, tusome tena Dafin.
Ole ni ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha.
Bwana Yesu asifiwe. Ole ni wa ulimwengu. Ole ni wa ule mtu, Bwana Yesu asifiwe, ambaye kazi yake ni kukosesha, kazi yake ni kuchokoza, kazi yake ni kukwaza. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yake ni kuua. Bwana Yesu asifiwe. Ole kwa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu sema si mimi. Ati si wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ole ni kwa yule mtu ambaye kazi yake ni kukwaza, kuchokora, kuchokoza, kuua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio inasema kukosesha, kukosanisha watu, kupiganisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakika kama uko kati ya wale watu wanafanya hayo, Bwana Yesu asifiwe, kuna shida juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko miongoni mwa wale watu wanaokosanisha, Bwana Yesu asifiwe, kuna shida kubwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo sio shida ambayo inasababishwa na mchawi, sio shida inasababishwa na mganga, bali ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ole wao ambao kazi yao ni kukosesha watu amani. Bwana Yesu asifiwe. Kuwakosanisha. Haleluya. Unaweza kuwa uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mzee wako amekuambia, wacha nitoke niende ninunue mboga na kuletea mboga. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wazee wakati wanasema natoka naenda kukuletea mboga, hapo unajuanga kale kamboga kanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ni kale kamboga kako na adabu. Bwana Yesu asifiwe. Na tena kako na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kamboga kenye utasongesha songesha nini? Ugali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati sasa wewe ndio unaendea, Bwana Yesu asifiwe. Mkono inafanya nini? Inakuwa sasa unapata umeendea mitoo na mrenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha mzee aendee. Anakuja na nyama, nyama yenye inatosha upike na uonjee onjee kwa meko. Bwana Yesu asifiwe. Na bado ufikishe kwa meza na bado itoshe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mzee amekuambia natoka naenda kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anatoka hata hajaenda mbali, amefika tu mahali, amekutana na mdada fulani, wamesalamiana. Bwana Yesu asifiwe. Wamesalamiana, wanaongea mbili tatu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wewe ambaye Biblia inasema ole wako. Haleluya. Kitu tu inakuwasha, unakimbia mbio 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 mbio, unapata bibi ya huyo mzee. Si ninakwambianga wewe, tokezea, enda ujionee mwenyewe na macho. Bwana Yesu asifiwe. Haujaweza kuchunguza ujue ni nini ilikuwa inaongelewa pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Wewe umetoka mbio, umeenda umefika pale, umeanza vita. Umeanza vita. Umepigana na msichana wa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata haujaweza kuchunguza ujue ni cousin ama ni nani wao. Bwana Yesu asifiwe. Umeanza vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa shida iko wapi?
Iko kwangu.
Eh?
Iko kwangu.
Shida iko kwa nani?
Kwangu.
Kwa wewe ambao ulienda kuita bibi, ama shida iko wapi?
Kwa bibi.
Eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amefanya nini? Amegonganisha. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye unapata vita inainuka, ile moto, hakuna kuelewana. Unapata hapo sasa huyu anatoka anaenda anachukua vitu zake anaenda mpaka vile hasira itapoa. Ikishapoa akirudi ndio anaanza kuambiwa, unajua hata mwenye alifanya ukimbie ni fulani, ni mtoto wa dada yangu mkubwa, ni ile anakaanga mahali fulani, ni kurudi amefanya nini? Amerudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale watu tu Asifiwe. Kuna wale tu watu wa kukwaza. Bwana Yesu asifiwe. Mtu amejikakamua, kitu kama hiyo imeongelewa na Pastor Luke. Bwana Yesu asifiwe. Mtu amejikakamua, ana kazi ndogo, amefanya bidii yake yote, amepata kanguo kake kazuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu wewe ni wa kukwaza, unamuonyesha ile nguo, haleluya, sio mzuri, sio mzuri. Huyo mtu anatoka hapo akienda aje? Huyo mtu anatoka hapo akienda aje? Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu anatoka pale akienda aje? Anaenda akiwa amekwazika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Anaenda akiwa ameumia kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. For example, upate labda tuko hapa kanisani na kuna kitu tunajaribu kuchangisha. Bwana Yesu asifiwe. Mtu atoke huko. Haleluya.
Amen.
Mtu atoke huko, mwenye ataleta 5,000, mwenye ataleta 2,000, mwenye ataleta 1,000, mwenye ataleta 50 na mwenye ataleta. Bwana Yesu asifiwe. Alafu usimame akiwa aje. Bwana Yesu asifiwe. Ule mtu anaenda akiwa aje? Anaenda akiwa amefanya nini? Amekwazika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya Wednesday inakuanga ni siku gani?
Huduma.
Ya huduma. Pale nyuma kuna kuanga na grupu ngapi? Mbili. Kuna iko hapa na iko hapa wanawaombea. Bwana Yesu asifiwe. Na wale watu wote tumeweka pale, wote wanaomba, wote wanafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Acha kidogo teacher, simama hivi kidogo na pastor na nani? Na hapa hao wawili kama kuna mmoja atakuwa pastor kwa sababu sikoseangi kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Sasa vile wako hivi, Bwana Yesu asifiwe. Kumekuja huyu anataka kufanya nini? Kuombewa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wakati anakuja, anaangalia hapa, anaona hapa hapana, naombewa na huyu. Bwana Yesu asifiwe. Nini imeendelea hapo? Nini imeendelea hapo? Ole wao wanao kosanisha. Bwana Yesu asifiwe. Umetaka kuonyesha huyu anajua sana, huyu hakuna kitu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Na ile nguvu inafanya kazi ndani yao ni moja ya Mungu. Haleluya. Ujinga riswa. Na ushamba pia riswa. Kwa Yahweh Mountain. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ticha usikae. Hao wawili. Unajua kila kikundi pale nyuma lazima tunawekanga jicho moja moja. Na siku hizi juu wamefunguka wengi, sasa tunaweza eka mbili hapa mbili. Haleluya. Sasa wewe na ubaguzi wako wote, haleluya, wewe umekaa tu unasema mpaka unaweza pitisha watu kama wanne, unawapitisha tu ili wale wenye wanaombeana waende hivi round. Ukijua huyu ndiye anafikiwa, wewe ndio naingia. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unaenda tu kwa direct kwa Anakuombea, anakuombea, alafu unaenda mashida zinakukulia tu kwa hii njia. Hata ujaenda mbali, unapigiwa tu simu hapa, ulipe maziwa ya wenyewe. Ticha, mnaweza kaa. Ama kazi inaenda inaisha.
Ama visirani kibao.
Alafu ikiisha sasa inakuaje? Ikiisha inakuaje? Bishop. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Hiyo ndio ujinga tunafanya nini? Tunatoa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kuweka kukosanisha hawa wawili. Kuna kitu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hao watumishi wote hapa ni watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu kimeingia ndani yao. Vile huyu atakuombea ni sawa na vile huyu atakuombea. Hata kama huyu ako na sauti inatetemeka kama moto. Wacha nikuambie, enda supermarket hata upate mkate ni mrefu na ingine ni fupi, zote ni 400 grams. Bwana Yesu asifiwe. Kama mkate ni ya 400 grams, ni 400 grams. Bwana Yesu asifiwe. Usiende ukapata ati kuna ingine ni ndefu, kuna ingine imenyerereka kidogo, kuna ingine ni fupi nono, kuna ingine nini. Bwana Yesu asifiwe. Zote ni 400 grams. Ujinga riswa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hii ujinga ndio inafanya madhabahu inakuwa ndogo, watoto hawana pa kuchezea. Toeni hiyo ujinga, tusonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu tena nimeweza kusikia. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo inafaa mjue. Hallelujah.
Amen.
Unajua kwanza jana karibu nitafute Pastor Awiti. Nimwambie Pastor Awiti, huyu jambo jambo mwenye tulitetea ako wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nimeshukuru Mungu amekuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo jambo, simama. Fanya hivi jambo jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu ndio walitoa pesa yenye ilikutoa kwa hospitali. Sawa sawa? Sijasikia ukisema asante. Alisema. Alitaja. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatoa shukrani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema kanisa pamoja na Bwana Yesu asifiwe.
wachungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru kwa sababu ya hii na hii na hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na nashukuru sababu nimeweza kumuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hawa watumishi vile wako hapa na vile wanafanya kazi pale nyuma, hapana tengeneza kavita kadogo katikati yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ingine ikawa Pastor Hellen, Pastor Awiti wameombea maji. Haleluya. Ikaisha. Kuangalia kidogo, Pastor Hellen akawa ametoka. Ngoja niende kuombea maji. Zenye zilikuwa zimechotwa zilimwagwa, ikaendewa.
Kristo ni ujinga.
Bwana Yesu asifiwe.
Ujinga kubwa.
Haleluya.
Amen.
Wanajaribu kumaanisha nini?
Wako powerless. Huyu sasa mwenye amekuja kuombea maji sasa ndiye ako powerful. Ujinga riswa.
Kwa manyumba.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kitu inastahili muweze kujua. Haleluya. Usijaribu kupiganisha watumishi. Usijaribu kupiganisha wachungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au vile wanawaombea hivyo. Haleluya.
Amen.
Unapata kuna wengine wako kwa vikundi, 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 vikundi. Si kuna kuanga na wale wenye wako kwa vikundi. Vile mnapatana mkilipa rent. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mtu anaona tu nini kwa mwingine. Anasema sasa mimi utanitoa kwa kikundi ya fulani uniweke kwa kikundi ya fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndio vitu zinatufanya tufanye nini? Tufanye nini? Tuzungukie mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ujinga inastahili iweze kuondoka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu kukwaza watu. Haleluya. Au watumishi wote wacha wakuombee pale nyuma. Sawa sawa. Usiwe unaenda tu ati unasema wacha nitembeane sasa na Pastor Hilda. Wacha nitembeane na Pastor Hilda. Enda sasa Pastor Hilda. Ukiona ni Pastor Hilda, ndio wewe sure.
Hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Unafanya, haleluya. Pastor Hilda unafanya aje? Bwana Yesu asifiwe. Naona ni kama hawaja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa ninaenda kuhudumu wapi?
Kayole.
Kayole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiwa ninahudumu Kayole. Haleluya. Meza ilikuwa inawekwa hivi katikati yangu na mchungaji wa Kayole. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mchungaji ako hapa na mimi niko hapa, tumeketi. Watu wako huko. Sasa watu walikuwa wanakuja mmoja mmoja, anahudumiwa akienda, anahudumiwa akienda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akihudumiwa wakati mimi ninahudumu. Unajua wakati mimi ninahudumu, tena nihudumu tena nikuombee, ni kama nakuwa mchoyo kwa mchungaji, si ndio? Sasa juu yeye ana hiyo huduma ya unabii. Sasa wakati mimi ninahudumu, ninamwambia sasa wewe ombea huu. Unapata mtu, na mimi nawaambia washirika, msiwe watu wa kugonganisha watumishi tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapata huyu, si nimemwambia enda uombea na huyu, hana aibu, anasimama tu anasema wewe niombee. Yaani anaona mimi nikimuombea ndio sasa nini itafanyika? Ati atatoka hapo na muujiza. Anajaribu kushusha huyu mwingine, huyu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa ile kitu nilikuwa ninafanya, Bwana Yesu asifiwe, nilikuwa nawaambia hapana, huyu ndiye atafanya nini? Ataomba. Mimi nitakuwa tu ninahudumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu siwezi taka, kuna mwiba. Nani aliona mwiba? Alikuwa nani aliona jicho la mwiba? Valerie. Kuna mwiba siwezi taka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mwiba tunaingoa saa hii mapema kama bado tujafanya nini? Tujafika kule juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, unapata mwingine anakuja, Amekubali aombewe na huyo pastor, lakini ananiambia nipe namba yako mbele ya huyo pastor. Na kanisa ni ya nani? Ni ya ule mchungaji. Ni nini huyu mtu anajaribu kuweka? Anataka huyu anichukie bure. Lakini mimi na hekima tu yenye Mungu alinipea, namwambia hapana, ukitaka namba huyu mchungaji atafanya nini? Atakupatia. Hivyo ndio huduma inalelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tafadhali, siku ya Wednesday mimi nikikuhudumia pale hapa, ukienda pale mtumishi yeyote atakuombea, hapana dharau. Hapo hata Jeffries anaombanga, Mama Maureen anaombanga, Jane Rose anaombanga, Teacher Maureen anaombanga na pastors wetu wanaombanga. Tafadhali ninakusihi usiwahi dharau au watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ukidharau hao watumishi, tayari umenidharau mimi. Na ukinidharau mimi, umedharau Mungu aliyoweka kipawa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu tunaenda kuondoa imeingia. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaenda sasa kurekebika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza sema tu naombewa na mtu mmoja specific na mbingu zione, utaenda kazini uambiwe kazi hakuna. Utafanyaje? Utaanzia wapi? Kwanza kama hauna ka savings. Unajua kama uko na ka savings unaweza sema acha nianzishe ka biashara hapa niendelee, si ndio? Utaanzia wapi? Umeisimamishwa kazi wakati una pesa. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali wale watumishi wawekwe vile inastahili. Bwana Yesu asifiwe. Ama aje Pastor Edwin, ongea kajambo kabla niendelee. Nafurahianga wakati unasindiria msumari.
Ya, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ukweli. Wakati unadharau mtumishi ambaye amechaguliwa na Mungu mwenyewe hapa, unadharau bishop. Na wakati Mungu alimuita Musa, aliambia Musa ateue wale wazee 24. Na akamwambia yule roho ambaye yuko ndani yako nitaingiza ndani
ya wale watumishi.
Sasa wakati hao watumishi wako pale, ni sawa na wewe kuombewa tu na bishop, kwa sababu yule roho ako ndani ya bishop, ako ndani ya yule mtumishi.
Ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha.
Bwana Yesu asifiwe. Hayana budi kukuja. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kukosesha. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, lakini ole wake mtu yule aliletaye jambo la kukosesha. Heri ule mtu mwenye analeta, ole ule mwenye anaanzisha. Sasa huyu mwenye anaanzisha ndio anapatanga mapigo sana. Sawa sawa? Huyu mwenye anaanzisha hiyo kukosesha, hiyo kukosanisha, ndio anapatanga mapigo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi fanya hivyo. Haleluya. Na Mungu wa mbingu na nchi atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Tuendelee Nathan.
Basi mkono wako au mguu wako ukikukosesha, ukate ukautupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima hali umepungukiwa na mkono au mguu, kuliko kuwa na mikono miwili au miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua hiyo ni kumaanisha ukiona, na leo ni kama ujumbe imekuwa tu hiyo ya Wednesday. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kitu kama hiyo inafanyika, hiyo kitu inamaanisha hivi. Inamaanisha wewe ndani yako ni kama umejiinulia kasanamu unaiabudu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hiyo kasanamu umejiinulia ndani yako, unaona hiyo kasanamu ndio katakufungulia mlango. Bwana Yesu asifiwe. Umesahau ya kwamba wakati unaenda pale kuombewa, Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaenda pale kuombewa, unasahau ya kwamba Mungu ndiye anafanya nini? Ndiye anafungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ako kitu, tafadhali, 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 mimi ninawaomba hiyo kitu itoke katika jina la Yesu Kristo, na kusiwahi kuwa na kitu kama hiyo.
Jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusiwahi kuwa na ubaguzi kati ya wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata kama mnasema, mimi hata sijasikia jambo jambo akitaja Pastor Felix. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilituma Pastor Felix na Pastor Awiti waende kwa hospitali. Ametaja nani? Peke yake. Ameacha wapi Pastor Felix? Kwa sababu ni useless. Bwana Yesu asifiwe. Ama ninadanganya? Hey. Ati? Hapana. Mimi nilituma Pastor Felix na Pastor Awiti. Pastor Helen alikuwa anataka aende pia. Nikasema hapana, nataka muende wawili tu. Juu Pastor Helen mkiongezeka mkue watatu, bill wanaweza waona hata waongeze bill. Haleluya. Kwa hivyo nikatuma Pastor Awiti na Pastor nani? Felix. Mimi sijasikia akitajwa mahali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na vile ako hivyo aliacha mambo yake, akaacha kazi yake, akaenda mpaka hospitali. Ilikuwa wapi Pastor Awiti? Wangige. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmeanza sasa kunipata? Haleluya.
Amen.
Mmeanza sasa kunipata?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Washirika ndio hugonganisha meza ya mbele. Wao ndio hutumika kugonganisha wachungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama huyu Pastor Felix sijamlea vizuri, ndani yake angeingiwa na nini? Yaani ujambo jambo hakuniona ama aje? Si ni ukweli?
Ndio hiyo.
Si ni ukweli? Yaani jambo jambo hakuniona. Na walienda kwa nyumba, wakatoka kwa nyumba, wakaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nawaambia mkiwa watoto wa Mungu, usiwahi kuwa na kitu ya kukaa kama kutaka kukosanisha wachungaji ama watu. Mchungaji akiamuka asimame hapa ahubiri matope. Wacha ahubiri hiyo matope. Mungu ndiye alimchagua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha ahubiri hiyo matope, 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 matope. Mungu ndiye amemsaidia na hiyo matope. Ahubiri alafu aketi chini. Mwenye atakuwa amefurahishwa na hiyo matope itambariki akisonga nayo mbele mbele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe tu unakaa hapo unasema sasa huyu naye.
Huyu atatua, huyu sasa, huyu sasa, huyu mwenye, huyu sasa, huyu amekuja hapo sasa, huyo ndio sasa zero. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sivyo ndio wanakuaga. Unajua hizi makanisa zingine huanguka aje? Vikwazo. Vitu kama hiyo. Ni vile mimi nami nikajanja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Nikijua mahali kuna barabara ya kuharibu vitu naendanga hapo haraka sana. Nafunga hiyo barabara kabla haijafanya nini? Ijaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hivyo tafadhali ukienda hapo upate ni Mama Maureen anakuombea. Wacha Mama Maureen akuombee uende nyumbani. Na kama Bwana Yesu asifiwe, utawezeshwa. Sisi tumesema tutakuwa na maombi ya Tuesday.
Yes.
Kama utakuwa na hiyo nafasi Tuesday, utakuwa unakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakuanga hapa Tuesday kwa ajili ya kuombea watu mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ili tumalize hii fitina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu tumejifunza leo.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Mimi sitaki kusikia complain yoyote kutoka hata kwa mchungaji ama mahali popote. Sawa sawa. Upendo. Alafu unajua Mungu alituambia hapa mambo ya upendo. Tunajiuliza upendo. Upendo. Yaani tunajiuliza mbona inasemekana upendo na tunapendana? Kumbe hakuna nini?
Upendo.
Hakuna upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, manabii wa jicho ni wengi hapa. Amen. Tuko na nani? Tuko na Valerie, tuko na Jane Rose, tuko na Isaac, tuko na Beatrice, asante, tuko na Pastor Chebet, tuko na Stella, tuko na Jennifer, tuko na Lilian, tuko na nani mwingine?
Stella,
Esther.
Anastasia.
Na Shosho amejitokeza. Wamefika 9.
Anastasia.
Na Anastasia nimeona ameamuka leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Pastor Luke moja moja. Pastor Luke alipatako kamoja hivi nini? Ikesha. Gai, lakini wacheni waambie anatumikanga na Mungu. Najua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yake iko, kuna vile iko tofauti kidogo. Anaweza kuwa hata amekaa tu hapa na mashapelekwa mahali kidogo, anarudi anakuelezea. Akikuelezea unaenda unaipata kwa maono. Hiyo kitu alikuelezea unaipata kwa maono. Kwa hivyo anatumika. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali. Sasa ukianza kusema jicho ya Valerie inaona kuliko ya Jane Rose, unajaribu kuleta nini?
Kugonganisha.
Unaleta ugonjwa wa kansa, ugonjwa wa ulcers. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ukianza kusema Anastasia hakuna kitu anaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Esther huyo anaona kidogo kidogo na awasikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa unajaribu kuleta nini? Sio ni kama kuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama tuseme sasa pale kwa maombi tuko na Pastor Awiti na tuko na Jeffries. Uanze kusema Jeffries hakuna nguvu ako naye ya maombi, lakini Pastor Awiti Ndiye ako na nguvu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini unajaribu? Ni nini unajaribu kuleta katika anga? Mbinguni wanakuona aje? Mbingu zinakuona aje?